Mlango wa 6 wa kitabu cha Isaya tumesomewa jumla ya mistari iko 13, sio mingi sana. Kichwa cha somo la leo kinasema kuuona ukuu wa Bwana kama ulivyo. Kuuona ukuu wa Bwana kama ulivyo. Katika mlango huo wenye mistari 13 tunaona mambo manne yote yanahusiana na Mungu alivyoinuka, ukubwa wa Mungu na ukuu wa Mungu na utukufu wake. Lakini pamoja na hayo tutaona, kwa hiyo ya kwanza itakuwa ndio hiyo kuona ukuu na utukufu wa Mungu. Tutaona jinsi Isaya alivyoonyeshwa, inaonekana taswira ya mbinguni Mungu alivyokuwa ameinuliwa yuko juu. Yamkini alikuwa Isaya hajawahi kuona huo ukuu wa Mungu. Lakini tutaona baada ya kuona ule ukuu wa Mungu, tutaona utakaso. Isaya alikuwa nabii mkubwa kabisa na ni taswira ya mwanadamu, mimi na wewe. Ni taswira ya Mkristo, mtu aliyoguswa kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Alikuwa mtumishi kama mimi na wewe Isaya alikuwa. Tunaona Mungu anamwambia, anatuma maserafi. Anamwambia wewe ni yeye mwenyewe alijitambua tu. Baada ya kumuona Mungu tu akagundua kwamba hatoshi, vipimo vyake ni vidogo. Akagundua kwamba yeye ni mdogo, ni mchafu. Akagundua kwamba ana midomo michafu, ananena umbea, anadanganya danganya. Ananena, anajitukuza kuliko anavyostahili kutukuzwa. Lakini tunamuona anatakaswa kwa kaa la moto. Hii kusudi mtu atakaswe, lazima utatakaswa na kitu chenye kuumiza. Tunaona midomo yake inaguswa na kaa la moto. Hiyo itakuwa ni hoja ya pili. Yote ina uhusiano tu na ukuu wa Mungu vile vile. Baadaye tutaona baada ya kutakaswa kwa Isaya, Mungu anataka sasa mtu wa kumtuma. Na anauliza na Isaya yuko pale, kabidi Isaya aseme jamani mimi niko tayari, nishatakaswa, hebu nitume. Mungu anasema uko tayari eh? Sawa. Akampa, bali tutaona na ujumbe. Akampa ujumbe cha kwenda kusema. Leo hii watu wanapeleka ujumbe hawana, yaani anaenda anaanzisha kanisa, anaanzisha huduma, anafanya nini? Hana ujumbe, ujumbe wake ni pesa. Lakini muda wote tunaona hata Yesu alipowatuma kwenye Mathayo mlango wa 10, somo tulio kuliona kwenye Agano Jipya. Alipowatuma wale wanafunzi wake alisema nendeni mkafanye hivi hivi, na aliwapa ujumbe akasema cha kuambia nendeni. Na akawa amewaambia wajilinde na wanadamu. Anasema ninyi mnaondoka kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Mnakoenda ni kubaya huko. Lakini je, msiende? Hapana, nendeni. Kwa hiyo tunaona Isaya pia anapewa na ujumbe, na mwisho tutaona taswira. Kwa kitabu cha Isaya kinagusa mambo mengi, lakini tulipokianza mlango wa kwanza nilifupisha hoja nyingi zinazopatikana kwenye kitabu cha Isaya. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana sana kwenye kitabu cha Isaya, karibu kila sura, karibu kila sura zote, na hata leo mwishoni kabisa. Nimeshindwa hata kuweka sawa ni sura ambayo tuliona mlango wa 5, wa 3, wa 4, hiyo hoja tuliona kila mlango na tutaendelea kuiona. Inahusu siku za mwisho, hukumu ya Mungu juu ya dunia. Baadaye anasema, anamuuliza sasa haya mambo ya ni mpaka lini? Akasema mpaka watu nchi itakapokuwa imekuwa mahame. Mahame ni sehemu ambayo watu walikuwa wanakaa, baadaye hawapo tena, kumebaki alama tu kama nyumba zao na mabarabara, lakini wao hawamo. Anasema mpaka watakapobaki 10% tu, sehemu moja katika sehemu 10. Imeandikwa kwenye Biblia. Watu wanakuambia hivi hatuwezi kuhubiri. Hivi imeandikwa, sasa tutaachaje kuhubiri wakati vimo? Kwa hiyo tunaona ukuu wa Mungu ndio unakuwa ndio chanzo cha utakaso, utume, ujumbe katika utume, na hatima ya uso wa ulimwengu huu. Wanadamu ukisema hizo habari wanaona kama unaota, kama unatania tania. Hai dunia. By the way, siku moja nilikuwa na sehemu na nikawa na tafakari, nikajiuliza tuna watu, Biblia inasema sana habari za siku za mwisho na hukumu na mwisho wa dunia hii, baada na anasema Mungu ataiunguza nchi na dunia na mbingu, na ataumba mbingu mpya na nchi mpya. Nikawa najiuliza wanadamu sio rahisi kukubali hizo habari. Sio rahisi, wanaona ni kama hadithi za kufikirika tu, kama stori za kutungwa. Ndicho wanachoonaga. Najiuliza, na walio wengi unakuta ni wasomi, ni wanasayansi. Na wengine wote vile vile. Nikajiuliza swali moja. Mwanasayansi aliyesoma kitu kinaitwa Astronomy. Astronomy ni elimu ya anga. Kuna elimu ya anga za aina mbili, kuna za kisayansi na inaitwa astronomy. Kuna za kidini dini zinazo kama miungu nani sini ziiteje sasa. Za kinini, za imani kama za kichawi chawi zinaitwa astrology. Watu wanaosoma nyota, nyota yako inakwambia hivi. Ndo wale wakina Shehe nani alikuwa anaitwa? Shehe Yahaya wa Magomeni Dar es Salaam. Na mtoto wake nasikia walikuwa wanasoma nyota na nini. Hizo zinaitwa astrology na mambo ya horoscope. Ni uchawi kama mwingine wote. Sasa wale wataalamu wa astronomy, sayansi ya anga, mambo ya sayari, mambo ya jua liko, wote tunajua kwamba dunia inaelea elea, ni kama maputo ya watoto yale, zile puto zile. Inapokuwa tu inatembea tembea, uzuri tu iko kwenye mkondo wake, kwenye orbit yake inazunguka. Hivi kitu ambacho hakijatulia kiko tu hewani kinazunguka zunguka tu. Unaweza ukabisha sana ukiambia kwamba hiki kitu kitaharibika. So hakijatulia. Kwanza hakijatulia mara mbili. Kinazunguka zunguka kwenye muhimili wake kupata masaa 24, lakini vile vile kinazunguka jua kupata siku 365. Wanasema na robo au 366. Sasa hicho kitu huwezi kukitemea sana kwa sababu sio imara. Hata kama ingekuwa ni nyumba umejenga namna hiyo, ungesema kwamba hii nyumba sasa bora niache nikatafute nyumba nyingine. Nadhani Mungu aliufanya hivyo makusudi kuwakumbusha wanadamu kwamba hii dunia msifanye mnaitegemea sana kwa sababu haijatulia sehemu moja. Haina msingi. Dunia haina msingi. Kwa hiyo najiuliza mwanasayansi anajiaminije, ndio mwepesi kabisa kuambia mambo ya revolution na rotation. Anashindwaje sasa kuelewa kwamba hiki kitu sio imara sana? Kikitikisika kidogo je, si kinadondoka? Haya. Sijui limeingiaje humo, limekuja tu kama mfano. Kwa hiyo tutaenda sasa katika zile hoja. Tuende katika zile hoja nne tulizoziona. Tukianza na ile kubwa iliyobeba ujumbe. Naomba unapojifunza hizi hoja, hatuko hapa kuzisoma ili kusudi tuzijue, hapana. Kwanza tuzijue ni sawa kabisa, ndio lengo. Lakini pia ziwe sehemu ya maisha yetu. Ziwe sehemu ya imani yetu. Ziwe chanzo cha sisi kumjua Mungu katika ukuu wake. Somo la leo kitu chake tumekisema inasema kuona ukuu wa Bwana kama ulivyo. Kuona ukuu wa Bwana kama ulivyo. Leo hii nyakati hizi tunazoishi. Nitumie leo na maana nyakati tunazoishi, nyakati hizo mbele yetu. Wanadamu wengi tu, na tukianza na Wakristo, huwa Mungu anaonekana kama ni nyongeza tu. Watu hawana mtu anaweza kaandika message, jiulize swali. Akamwandikia mwenzake, labda mwenzake alikuwa anaumwa. Akamwandika yeye kwa jina kwa herufi kubwa. Mimi mtu akiniandikia message akaniandika kwa jina langu kwa herufi ndogo nisipokee ile message. Kweli kabisa. Huwa hawasahau kwa jina lake wanayemtumia wanamwandikia kwa herufi kubwa. Lakini habari za Mungu akubariki yule Mungu anamwandika kwa herufi kadogo. Huyo ni Mungu mwenye ukuu wote. Huo ni mfano mdogo tu. Sasa somo la leo litatuonyesha namna ya kuweza kutambua ukuu wa Mungu kama unavyostahili kuwa au angalau karibu na unavyotakiwa kuwa. Tuanze kwanza mstari ule wa kwanza. Tusome mstari ya kwanza mingapi? Mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasema, katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Kiti cha enzi. Kwanza Bwana alipo ni kwenye enzi na mamlaka. Na hii ni taswira, Mungu hakai sehemu moja. Mungu yuko sehemu, kila sehemu. Ila taswira ni kuonyesha kwamba Mungu ni mfalme, amekaa kwenye kiti cha enzi. Huwezi kumuita mfalme kwa kumwandika kwa herufi kadogo au kumsema sema ovyo ovyo. Sio rahisi. Katika kiti cha enzi kilicho juu sana, Isaya nabii wa Mungu anaonyeshwa Mungu ameinuliwa sana, nafasi yake inavyostahili kuwa. Akiwa amekaa kiti cha enzi na kiti chake kiko juu sana. Tunamuona Mungu sawa anavyostahili kuwa ukuu wake. Na kuinuliwa sana, kiko juu sana na kimeinuliwa sana. Huyo ni mkuu huyo.
Huyo ni mkuu. Na hili neno halikuletwa tu kwa bahati mbaya. Dini kutukumbusha kwamba huyu Mungu tunayemtaja tunavyotaka, tunamwandika kama tunavyotaka, Sasa tuje kwenye kuvunja maelekezo yake, tunayavunja kana kwamba haishi, hayupo. Lakini Biblia inasema Mungu amekaa kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema anaiangalia dunia. Na ameinuliwa juu sana, na kiti chake kimeinuliwa juu sana, ukuu wa Mungu. Na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Huyu Mungu yuko kila sehemu, lakini ndani ya hekalu, ndani ya kanisa, sehemu ya leo hii watu wanaenda kanisani, wanaenda kufanya chochote kwenye kanisa, mpaka Yesu alikasirika. Wanaenda kufanya biashara, wanafanya minada humo. Kuna makanisa yani ni lazima wapige minada ndani ya kanisa. Wanaweza kapeleka sokoni, kwani wasienda wakakutana sokoni au wakajenga sehemu ya kwenda kufanya kuuziana biashara. Lakini hata kama iko sehemu ya kanisa, hata kama haiko ndani ya kanisa, bado ni sehemu ya kanisa. Kanisa sio jengo. Kanisa ni ile huduma, ni zile roho za watu waliokusanyika, walioamini Kristo wakabatizwa. Sasa watu wanataka waende wafanye biashara ndani ya kanisa au wafanye pembeni ya kanisa tu. Hapana. Mungu tunamwona kwamba ukuu wa Mungu unatokea kwenye hekalu lake. Kwa lugha nyingine, kiti chake tunakiona, mamlaka yake tunaona, ukuu wake tunaona, lakini tunaona kwamba sehemu ambayo anatokeza ambapo nguvu zake ni ndani ya hekalu. Lazima hapo ambapo Mungu anaonekana tupape heshima yake. Na jina jingine hekalu la Mungu pia ni Roho Mtakatifu. Amini ni roho wa mwanadamu. Anasema je, hamjui Mungu ana maeneo mengi. Mungu kote ni kwake, mbinguni kwake, duniani kwake, kitu cha kuweka. Lakini vile vile kuna sehemu nguvu za Mungu zimewekwa zaidi ndani ya kanisa, kwenye jengo kuna aina fulani ya nguvu za Mungu. Lakini zaidi sana hekalu la, anasema je, hamjui kwamba mioyo yenu na roho zenu ndilo hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo hayo maeneo lazima tuyape heshima yake. Ndio tunakiona. Nitafika huko baadaye nitarudia maneno. Kwa hiyo tunaona vazi yake linajaa ndani ya hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kuna viumbe vya Mungu vinamtumikia. Mwanadamu ni miongoni mwa viumbe vilivyoumbwa kumtumikia Mungu. Lakini ana viumbe vingine ambavyo sio vya kibinadamu kama maserafi, tutaona sehemu tutagusa kidogo, na makerubi. Maserafi anasema alikuwa na mabawa sita. Serafi na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa hiyo uso wake ulikuwa umefunikwa na mabawa mawili. Na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Mabawa yuko sita, mbili mbili mbili. Wakaitana kila mmoja, mstari wa 3, na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Leo hii watu wanataka kuishi duniani kama kwamba wameiumba wenyewe. Lakini ni mali ya Mungu. Maserafi vile viumbe vinamsifu, vinakaa vinasema mtakatifu, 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 yani havimalizi. Kwa sababu Mungu ndivyo anavyotakiwa. Je, wewe kuuliza swali, mimi na wewe tunakumbuka kumpa Mungu sifa katika mioyo yetu? Unapokuwa kwa zile sifa za kwenye jumuiya zile kila mtu anataka kuzifanya. Hata wale wanamuziki, kuna wanamuziki ambao wana waovu kabisa kwa kila kipimo, lakini unakuta wanatunga nyimbo za Mungu hizo kwa ajili ya kutafuta sifa za wanadamu. Sio kazi ngumu sana. Lakini je, wakati wewe na Mungu wako mko peke yako kwenye chumba, unaweza ukakumbuka kumpa Mungu sifa zake ambazo atakayeziona ni Mungu? Unaweza? Kama huwezi basi anza. Maserafi yanamsifu. Maserafi yanamsifu. Na hii inatokea ule mwaka alipokufa Uzia. Ngoja niseme kidogo. Uzia alikuwa mfalme aliyetawala Yerusalemu na Yuda miaka 52. Nadhani alitawala muda mrefu sana kuliko labda mfalme Asa ndio anaweza kawa au mfalme gani? Kuna mfalme alitawala muda mrefu miaka 55. Asa labda ni 50. Alitawala muda mrefu. Mwaka aliokufa tusome ule mstari tena, anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia na alimuona Bwana. Hatujui kila neno limo kwenye Biblia. Kuna vitu vingine huwezi kuvijua. Lakini wanajaribu kutumia Biblia kutafakari ya maneno. Kwa nini ilisubiri mwaka aliokufa Uzia? Kuna mawili. Either Uzia alikuwa ni kikwazo, alikuwa ni mcha Mungu, kwa sababu tabia yake alikuwa ni mfalme mwema. Inawezekana katika kwa sababu alikuwa mwema, mwaka aliokufa Mungu akasema sasa huyu aliyekuwa ananifanya nitukuzwe ndani ya wanadamu wa Israeli amekufa. Ngoja na mimi sasa nitoke nikatafute mtu mwingine nikamguse Isaya nikaongeze bidii kwa sababu mtu aliyekuwa ananitia nguvu ameondoka. Kuna namna hiyo inawezekana. Lakini tunaona katika mwaka aliyokufa Uzia. Lakini inawezekana Uzia kwa sababu mwanadamu sio mkamilifu, inawezekana alikuwa ni kikwazo. Kwamba ukuu wa Mungu unatokea tu baada ya kufa kwa Uzia. Kwamba alipokuwa wakati Uzia yuko pale labda Isaya asingeweza hata kuhubiri, asingeweza hata kutokea. Labda walikuwa wanakaa pamoja, inasemekana walikuwa na udugu na Uzia pia. Haiwezekani, lakini sijui kilichotokea na nikiri kwamba sio fundisho la msingi kwamba kwa nini ilitokea mwaka aliyokufa Uzia. Lakini mimi naomba tunaweza kuondoka na ujumbe mmoja mdogo, sio mkubwa sana. Kwa sababu hatuna wakati mia kwa mia, kwamba tuangalie nafasi yetu. Je, kuwepo kwetu, kuwepo kwako na mimi ndani ya kanisa kwa mfano, ndani ya nyumba yako kwa mfano, katika uso wa dunia hii, sehemu ulipo popote pale, je, ni inaweza kawa ni kikwazo kwa Mungu mpaka labda uondoke au ufe? Au inaweza kawa ni faida kwa Mungu kwamba ukiwepo Mungu akawa ndo sasa anatukuzwa? Hebu chagua upande mmoja. Nadhani upande mzuri ni kwamba tunapokuwepo basi zikawa ni sifa na utukufu wa Mungu. Nana ananielewa? Ndivyo ilivyo. Hakuna faida yoyote ile utakayopata na nitakayopata mimi katika uso wa dunia hii kwa kutokuwa sehemu ya utukufu wa Mungu wako. Huna faida unayopata. Haipo. Kuna watu wale nishakufundisha nikasema kuna watumishi wakubwa wawili wa shetani. Wakubwa tu, sihitaji kwamba mtu mmoja, makundi makubwa mawili. Kuna manabii wa uongo wale wanaotumia hii Biblia hii kuhubiri injili za uongo, walio wengi wanahubiri fedha, wanahubiri vitu vyote vile, sawa? Na miujiza na uongo mwingi. Hao wanapambana na kazi ya Mungu na utukufu wa Mungu na utumishi wa Mungu kwa kuziharibu roho za wanadamu. Kuna na kundi la pili linalopambana na mwili. Na mwili na roho vinawasiliana. Mmoja akipiga mwili matokeo yanapatikana mpaka rohoni. Mwingine akapiga rohoni matokeo yanakuja mpaka mwilini. Lakini lengo ni roho. Kundi la pili ni hawa watu wanaojiita ma celebrities. Wana muziki, waigizaji. Anakuambia nilikuwa na mume wangu tulioana mwaka jana, ameshaniudhi, nimempiga teke, nimepata mwingine anayenipenda zaidi, ananipa na hela. Watoto watatamani kuwa kama huyo kwa sababu ni nani nabii wao. Si ndo mienendo ya wanamuziki hao. Na movie wanazotoa na mambo wanayehubiri kwenye nyimbo zao na nini. Na muziki watu wanaipenda kweli. Jamani, hilo eneo ni tatizo kubwa. Na kama wewe umeguswa na Mungu umekuja hapa, hayo maeneo na wewe yapokee, yajue. Ujue tatizo la dunia hii ni nini. Kwa hiyo inawezekana hatujui kama Uzia alikuwa katika kundi gani, lakini ilitokea baada ya kufa kwa Uzia. Tunaondoka na ujumbe gani? Tunaondoka na ujumbe kwamba uhai wetu, uwepo wetu, baada ya kuwa uwezekano labda kuwa kikwazo au kuwa uwe ni chanzo cha Mungu wako kuonekana na ukuu wake. Uhai wako. Uhai wako. Basi tuna tuende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi, kutoka kwenye Zaburi tutaenda kwenye kitabu cha Malaki na Isaya. Tuanzie Isaya. Isaya hapa hapa tulipo. Isaya 55:9 Biblia inasema hivi. Isaya 55:9 Biblia inasema hivi. Isaya 55:9. Isaya mlango wa 55 mstari wa 9. Anasema, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu anafika sehemu anawakumbusha wanadamu, ananikumbusha mimi na wewe. Tuko tunaangalia somo linalosemaje? Kuuona ukuu wa Mungu kama ulivyo, unavyostahili kuwa. Mungu anawaambia jamani, Isaya alienda akaonyeshwa Mungu ameinuliwa, amekaa kwenye kiti cha enzi na sehemu aliyokaa imejaa na kila kitu. Tunaenda sehemu nyingine zinazotukumbusha habari za ukuu wa Mungu wetu. Huyu Mungu ambaye watu Mungu amesema vitu vingi sana kwenye neno lake, lakini ni nani tuanze na makanisa.
Ni kanisa lipi ambalo linaweza likahubiri Isaya? Naona kwamba maneno ya Mungu yashapitwa na wakati. Na bado anakuambia Mungu yuko pamoja na sisi, anatupenda na baraka zitamu. Tutakuwa na baraka kesho na kesho kutwa. Haiwezekani kuwa hivyo, nakwambia ukweli. Neno la Mungu halina mwisho. Maneno aliyosema Isaya na kuhakikishia yana maana zaidi kwenye kizazi changu na chako kuliko kizazi cha Isaya. Ndivyo ilivyo. Sasa unasema tunaangalia ni tuko tunaangalia kumuona Mungu katika ukuu wake. Mungu katika ukuu wake na utukufu wake. Na anawaambia anasema kama vile mbingu zilivyoinuka juu sana juu ya nchi. Mbingu ziko juu sana, ziko mbali. Nchi iko chini. Dunia iko chini, mbingu ziko juu. Anasema ndivyo na mimi mawazo yangu yalivyo juu kuliko mawazo ya wanadamu. Leo hii wanadamu wanadhani kwamba mawazo yao ni muhimu kuliko ya Mungu. Leo hii mtu akiambiwa na daktari kitu fulani anakiamini kuliko kitu kilichoandikwa na Mungu kwenye Biblia yake. Na kuhakikishia. Wameyapindua. Mawazo ya Mungu yako chini, mawazo ya wanadamu yako juu. Hauwezi ukapata kinyume na hapo. Sasa unaweza kusema maana yake nini? Maana yake ndivyo ilivyo. Maana yake nini? Maana kwamba mimi na wewe turudi tukaujue ukuu wa Mungu kama ambavyo Isaya anaonyeshwa. Mungu akiwa ameinuliwa juu, maneno yake yakiwa juu sana, hekima yake ikiwa juu kuliko hekima ya mwanadamu. Mungu anakuambia sitaki watu wavae hivi hivi na hivi, wanaume wasivae, wanawake wasivae nguo za wanaume na wanawake wasivae za wanaume. Mwanadamu anasema hapana, hayo mawazo sio kweli. Ni yamepitwa na ni ya kizamani. Si ndicho si ndio jibu? Jibu anakuambia ni ya kizamani. Lakini hawajafanikiwa kumjua Mungu kama alivyo. Mungu anawaambia mimi mawazo yangu yako juu sana kuliko ya kwenu. Na hayana mwisho. Na hayana mwisho. Huyo ndiyo Mungu tunayemuona katika kitabu cha Isaya. Tulikuwa tunaangalia katika Isaya. Twende katika kitabu cha Malaki. Malaki 1:14. Twende haraka kitabu cha mwisho kabisa kwenye Agano la Kale. Na sura chache, sura 4 tu. Wewe unaitafuta Mathayo alafu unarudi kushoto na kufika pale. Mlango wa kwanza kitabu cha Malaki mstari wa 14, mlango wa kwanza 14 anasema hivi. 1:14 anasema hivi. Lakini ndio nilipo kweli. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ila amtolee Bwana kitu kilicho na kilema, kwa maana mimi ni mfalme mkuu. Anayesema ni Mungu, anawakumbusha jamani, naomba tusisubiri Mungu atukumbushe ukuu wake. Tutafute wenyewe. Hakuna kitu hivi ukiwa na mtoto ukawa unalazimika kukaa unamkumbusha kwamba anatakiwa kuheshimu, huyo mtoto anakufaa? Kumbuka usinidharau mtoto. Mpaka aanze kujisema hapana, Mungu hataki pia ajisema. Ukiona amekwambia ushukuru Mungu. Mwingine anachukua hatua eti. Anasema kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Jamani, haya maneno hayana mwisho. Jina la Mungu linaweza likadharau, linaweza kufanya nini, lakini jina la Mungu linatisha katika mataifa. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania mwishoni pale, anasema Mungu wetu ni moto ulao. Biblia inasema Mungu atakuja ataitetemesha hii dunia. Hii dunia ambayo tunadhani kwamba iko imara haina tatizo, anasema itatetemeka, vitu vyote vitalala chini. Na kila goti litapigwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Unapoenda kwenye Agano Jipya linatoka kuwa Mungu kama Mungu, inaitwa jina la Yesu Kristo. Ndio utambulisho wa Mungu. Huo ndio ukuu wa Mungu. Unasema sasa mbona kama ni nadharia, sio nadharia. Ni nadharia, ni vitu tu vya kufikirika fikirika pana. Ni vitu vya maisha, ni uhalisia wa maisha yako na ya kwangu. Na mtu yeyote ambaye ameguswa akasikia haya maneno. By the way, huwezi kuwa unasikia maneno kama haya usipobadilika, maana yake una hatari. Haya sio maneno ya kawaida eti. Sio maneno ya kawaida. Tusipo kama somo la leo natukumbusha kumjua Mungu na ukuu wake, lazima tulibebe hivyo hivyo. Amina. By the way, sio kwamba ni labda ni labda ndio kusema tunarauma utafanya, ni kukumbushana na ukuu wa Mungu. Habari za ukuu wa Mungu. Kwa sababu ziko kwenye somo la leo. Leo kungekuwa kumeandikwa kitu kingine ningekihubiri chochote kile, lakini kimeandikwa habari za ukuu wa Mungu ambao Mungu anatukumbusha namna ya kumpa sifa. Hapa alikuwa anaangalia kwenye Malaki anamwambia hivi, Mtu anaenda wakati hata wa kutoa sadaka zake au na sadaka sina maana ya vitu kama vitu chochote kile. Sadaka ni kitu ambacho Mungu amekupa unapokirudisha kwa Mungu kwa ajili ya utumishi na utukufu wake. Hiyo ndiyo sadaka. Sadaka ya kwanza ni nafsi yako. Lakini hapa alikuwa anatoa mfano wa wanyama. Anasema unampa vitu vilemavu, vichafu na nini. Mungu anasema mimi ni mkuu na ninatisha katika mataifa. Anaandika katika kitabu cha Malaki. Leo hii imetupasa kumpa Mungu ukuu katika hekalu lake, katika kanisa lake, katika kazi zake, katika utume, katika muda wetu, katika kusikia neno lake, sheria zake. Leo hii ukisema sheria za Mungu, amri za Mungu, ni kama unatukana fulani. Yaani unaongelea vitu ambavyo havifai kabisa. Ni kama utoke hapa uanze kumsifu Idi Amin katikati ya Watanzania. Ndio inakaribiana karibiana na kuanza kuziinua inua sheria na amri za Mungu. Kweli kabisa. Au uanze kumsema Osama bin Laden katikati ya Wamarekani. Osama is a good guy. Very great person. Mama hamtaelewana. Japo ni lugha ni nani tu ni mtu tu ametengenezwa hapo wala sio yeye. Kusema Mungu anapendezwa na nini? Mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu? Kuna mtu mmoja sijui, anasema hivi, nitajuaje mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha? Mapenzi ya Mungu, Mungu hajakuumba tofauti na wanadamu. Ndio sababu unapumua hewa ile. Mimi hewa ninayopumua inaenda zunguka, inaenda kwako na wewe inakuja kwangu. Mapenzi ya Mungu kwa wanadamu ni yale yale. Kwamba watu wote wamjue na wamjue na Masihi aliyemtuma, wamwamini na kuokolewa naye. Wajitenge na uovu na uchafu na alafu ndo unaweza kutafuta mapenzi sasa mengine maalum, lakini mapenzi ya Mungu ni watu wamche Mungu, wamtii Mungu, wamuinue Mungu, waokolewe. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Hata ukiishia hapo imetosha. Sasa baada ya hapo mapenzi ya Mungu si je, anapenda niishi Tanzania au niishi Afrika Kusini au niende nikaishi kisiwani au niishi nchi kavu. Hivyo niongeza wala hayo ndio watu wanadhani kwamba ndio mapenzi ya Mungu. Kazi nifanye kazi gani? Hivi niwe engineer au niwe fundi ujenzi au niwe dereva? Hiyo vitu vya msingi kabisa kwenye mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni wewe umtukuze. Ndio mapenzi makubwa ya Mungu. Lakini usio mtukuze kwa kinywa, kwanza uokolewe, uwe mwana, uandikwe katika ufalme wa mbinguni. Biblia inasema Mungu hataki watu wapotee bali waufikirie wokovu. Kwenye kitabu cha Petro. Naomba nisogee mbele kidogo, muda umeenda. Lakini leo hii Mungu ndiye anapewa kitu chochote kilicho cha mwisho. Nafasi ya mwisho. Mtu anaenda anaweza kafanya siku yake, akafanya vile, akafanya kazi, akaangalia TV, akala, akafanya vile. Mwishoni kabisa yuko analala kitandani amejinyosha. Na usingizi unamkamatia huko mpaka. Ndio aite amemuomba na Mungu. Mungu anataka nafasi ya kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kwanza ukiamka asubuhi. Kabla hujapiga na mswaki wa kwanza asubuhi. Hujavaa nguo, hujafanya nini? Inama, piga magoti. Mpe Mungu saa ya kwanza na dakika ya kwanza ya siku yako ya kwanza. Hapo utakuwa umemuinua Mungu kama anavyostahili kuwa. Jioni masaa mengi mpe Mungu muda wako, mpe kinywa chako, mpe na moyo, mpe Mungu wako. Huna kitu unachoweza kumnyima Mungu alafu ukawa ndo umetosha. Hapana, mpe chochote unachoweza na bado havitatosha. Kuna mtu mwingine si mbaya, yuko radhi kila Jumapili anachukua anachomoa shilingi 10,000 anaweka kwenye sadaka. Anafikiri amempa Mungu. Hamna. Hivyo ni kama kumtania tania tu. Na zile pesa zinaweza kaishia hata kwa yani hata wale michungaji wakaitumia kwenye umalaya wao. Kwani inapeleka inaenda kuhubiri watu? Si kwenda kufuga vitu, kuongeza kitambi juu ya mafuta. Mungu ndio upewa kilicho kichafu, kilicho kiovu, cha nyuma, cha Mungu, watu wako tayari kuogopa kila kitu, anayeogopa polisi, anayeogopa serikali, lakini hawezi kaogopa sheria za Mungu. Biblia inasema Mungu anataka aogope kwanza. Vitu vingine vyote usiogope, muogope Mungu.
Mtu asiye na hofu ya Mungu na kumwogopa Mungu, huyo mtu sio mtu sawa mbele za Mungu. Lakini watu wana hofu kwenye mioyo yao, hawana hofu. Ana hofu na kila kitu wanadamu wa leo. Lakini kitu ambacho hana hofu nacho kabisa ni Mungu wake. Ah! Jamani, jamani, jamani. Alafu anakuambia tumeokoka. Sawa, anaweza kama umeokoka sijakataa, hatuokolewi kwa matendo na hofu. Hofu haituokoi moja kwa moja, lakini inatupa kuwa na amani na Mungu. Jamani, Mungu anataka sehemu nyingine sikumbuki kwenye Kiswahili anasemaje, lakini nisoma kwenye Kiingereza, nasoma kwenye Kiingereza. Anasema let the Lord be your dread. Mwache Mungu awe ndiye hofu yako. Daudi alikuwa ana hofu ya Mungu, alikuwa hana hofu ya Mungu? Alikuwa na hofu ya Mungu, mfalme. Alikuwa wakati Daudi anamtuma Yoabu mwishoni kabisa karibu anafunga ufalme wake duniani. Nafikiri kwenye mwaka wake kama wa 38 na 39, maana alitawala miaka 40. Alimtuma Yoabu na ilikuwa kosa, anasema nenda kwa hesabu wana wa Israeli. Hesabu wapiganaji. Walionekana watu 12,000 tena kundi moja tu. Alikuwa lakini Daudi alikuwa na hofu kubwa ya Mungu. Ana hofu na sheria za Mungu. Ana hofu na neno la Mungu. Ana hofu na maelekezo. Mungu akisema hiki, Mungu akisema hiki, fanya hiki. Leo Mungu anakuambia simpe mwanamke ruhusa ya kuhubiri. Mwanamke anatoka pale anaenda na kuhubiri. Huna hofu na Mungu hata siku moja. Haipo. Alafu na mwanamke anakaa pale anasema amina mama, si amina baba, sijui anasemaje. Sio hiyo sio hofu ya Mungu. Mungu amekataa. Twende katika kitabu cha Zaburi. Zaburi tuko kwenye Isaya pale. Tutembee tembee kwenye vitabu vingine. Turudi kwenye Zaburi ya 47 mstari wa pili. Zaburi ya 47 mstari ule wa pili anasema, na nakumbusha tu mistari michache. Michache tu, ilikuwa iwe mingi lakini michache michache tu ya kutukumbusha Mungu anavyotukumbusha, anavyotukumbusha mimi na wewe kwa habari ya ukuu wake na utukufu wake anaotakiwa. Somo la leo kwenye saa 6 tunasema kuona ukuu wa Bwana kama ulivyo. Leo ukuu wa Bwana watu wanaamini kwamba ni mkuu na nini, lakini sio, hawaoni kama ulivyo. Ni imani tu ya kuifikirika, lakini sivyo wanavyoishi, sicho wanachotenda na ni kinyume kabisa. Mstari wa pili anasema hivi. Mstari wa pili anasema hivi. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya. Leo hii nani anamuogopa? Hivi watu mienendo ya dunia hii inamuogopa Mungu ile mienendo ya ulimwengu huu? Hebu niambieni ninyi mnaonisikiliza mlio kwao. Leo dunia ina hofu yote ya Mungu. Lakini Biblia inatuambia kwamba tuwe na hofu ya Mungu. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Juu ya dunia yote. Kwa hiyo tunaangalia kipengele hicho cha kwanza. Nitaka kuna kundi la pili. Hawa maserafi ni viumbe ambavyo havilali, yani ni kama mashine fulani. Ni viumbe hai, sehemu nyingine hata wenye uhai. Lakini kazi yake ni kumsifu Mungu bila mwisho. Mungu anaweka kama mfano. Nyi wanadamu mnachoka, mnalala, mnaamka, mnafanya nini? Lakini kuna viumbe nimeviumba kazi yake ni kunisifu muda wote kila wakati. Hem tusome katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 4 mstari wa 8. Biblia inasema Ufunuo 4:8, tuangalie wale viumbe. Ufunuo 4:8. Sehemu nyingine wanaitwa wenye uhai, lakini tabia zao ni zile zile. Utaona ni maserafi yale yale na makerubi. Makerubi nako yameongelewa kwenye kitabu cha Ezekiel sana sana. Makerubi ni viumbe tu vingine ambavyo sio vya kibinadamu. Ufunuo 4:8 anasema hivi. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 anasema hivi. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Ni sawa sawa na wale tuliowaona au sio sawa sawa? Wenye uhai wanne walikuwa na pande zote na ndani wamejaa macho. Hiyo ni taarifa mpya hatukuiona kule. Wala hawakupumzika mchana wala usiku. Hawana mapumziko hawa. Wameumbwa na Mungu kama mimi na wewe.
Wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja. Kazi yao ni kusifu tu. Sasa hawa hawapumziki na hatuwezi tukajifanya kama maserafi kwa sababu hatukuumbwa kama maserafi. Sawa? Lakini je, hatuwezi tukajiongeza tukampa sifa Mungu zaidi ya hapa tulipo sisi wewe wanadamu? Inawezekana, inawezekana. Inawezekana basi. Wewe angalia Mungu kajitafutia viumbe vingine vya kumsifu baada ya kuona labda wanadamu hawatoshi. Mabilioni ya binadamu. Msifu Mungu. Na msifu Mungu sio kwenda mbele ukaanza kukatika viuno kama Mkongo. Wakongo sio kama nawachukia nawapenda, ni kama ninavyopenda binadamu wengine. Lakini wana muziki wao wa kukatika huko. Sasa hivi uko na Tanzania. Wanazungusha. Huko sio kumsifu, huko ni kusifu viungo vyako. Kumsifu Mungu tunaanza kumsifu kutokea moyoni mwetu. Je, mioyo yetu iko tayari kusema mtakatifu mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi aliyekuwepo, aliyeko na atakayekuja? Maana Mungu hana mwisho. Kuu wa Mungu kama alivyostahili. Tuende katika hoja ya pili sasa. Hizi hoja zinakaribiana karibiana lakini moja inaungana na nyingine, inazaa nyingine. Hoja ya pili inasema baada ya kuona ukuu wa Mungu, na ningetamani nihubiri kama somo la Jumapili kwa sababu ni katika vitu ambavyo vimeshushwa kabisa katikati ya Wakristo na dunia ya leo ni Mungu wao. Kweli kabisa. Ilikuwa ni somo la Jumapili tena ikiwezekana Jumapili mbili tatu mfululizo. Lakini ngoja neema itakatufunika tutapata ujumbe. Ngoja tuishie hapa. Twende kwenye vipengele vingine tusije tukamaliza muda wote bila kumaliza sura ya 6. Kwa sababu tunasoma sura moja kila siku, kila Alhamisi. Kila siku ya katikati ya wiki. Hoja ya pili nasema utakaso katika utumishi. Utakaso katika utumishi. Tuanzie mstari ule wa 5, turudi kwenye Isaya 6. Mstari wa 5 anasema hivi. Mstari wa 5 anasema, ndipo niliposema baada ya Isaya kuona utukufu wa Mungu na nini na nini na nini, akasema sasa hapa lazima nifanye kitu fulani. Jamani, tunawezekana Mungu tukamwona ni wa kawaida na nini, lakini siku Mungu atakapotuletea ukuu wake na analeta kila wakati na kweli ukatugusa, lazima unatakiwa ubadilike. Hebu tuangalie mabadiliko aliyofanya Isaya. Anasema hivi, mstari wa 5. Ndipo niliposema ole wangu kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme Bwana wa majeshi. Unaona kwamba Isaya baada ya kumuona Bwana, baada ya kutambua kwamba Bwana sio miungu kama watu wanavyoidharau. Leo hii watu anaenda anajichongea kijito anakiita ndo Yesu Kristo, anakiweka kwenye nyumba yake na kwa ndo kinamlinda pale. Kweli kabisa. Kwa mtu aliyemuona Bwana na ukuu wake akiwa ameinuliwa, hawezi kufanya kile kitu. Wakati Mungu ametoka kusema sitaki mtengeneze sanamu lolote wala za kuchonga wala za kuchora za kitu chochote kilichoko juu mbinguni. Mbinguni ni makazi ya Bwana. Vingine vyote vinaenda pale kama wapangaji. Lakini mbinguni ni nyumbani kwa Bwana, ndio makao yake makuu. Ndio kiti chake cha enzi. Anasema lakini msichonge wala kuchora au kuumba kufinyanga kitu chochote cha mfano wa chochote kilichoko juu mbinguni na juu ya ardhi na chini ya ardhi na katika maji. Lakini mtu anatoka pale anajicholea kiyesu chake anakibandika pale. Anakiabudu alafu. Maji chake wakati mwingi anashika na maji, anaenda anatoa tu maji, anajunyuzia hapa. Kwa kweli ni kumdharau Mungu. Kweli kabisa. Kwani Mungu amezuia? Kama hivyo ulikuwa na mzazi akazuia, maana Mungu ndo mzazi wetu, akazuia kitu bado ukakifanya, unaweza kusema umemtii? Kutamtii. Kumbukumbu la Torati 5 kutoka 20 kila sehemu, Kumbukumbu la Torati 4 kila sehemu Mungu anasema sitaki haya masanamu yawe yametokea mbinguni, yawe yamefanya chochote. Siyataki. Niache na msiyasujudie, msiyainamie. Leo hii ndicho anachofanya. Paka masanamu ya kina Petro yanatumika. Huo kwa Mungu uko wapi? Sasa tuko tunaangalia utakaso ili kumtumikia Bwana au utakaso katika utumishi. Naona vimeungana.
Mstari wa 5 mpaka wa 7 anasema tumeshasoma, tusome mstari wa ngapi, wa 6. Kisha mmoja wa wale maserafi akaruka akanikaribia, wale maserafi wanaomtumikia Mungu kwa karibu. Naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake. Kaa la moto, kaa la moto. Mtu akija na kaa la moto mkononi akakukaribia, na wewe utamkaribia au utakimbia? Utakimbia, unaogopa atakuchoma. Na huyu ni serafi. Na lile kaa alikuwa hajalishika mwenyewe, alikuwa amelishika pamoja na alikuwa amelishika kwa makoleo, linachoma hiyo. Ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Hapa kuna utakaso kutokea kwa madhabahu ya Mungu. Tena ya mbinguni. Maana madhabahu haya Musa aliambiwa kwamba tengeneza madhabahu mfano wa yale ya mbinguni. Hivi vitu ni mfano tu wa mbinguni na ni mfano labda hautoshi. Lakini alikuwa ametokea kule juu mbinguni. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama hili limekugusa midomo yako na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Imetupasa tunajifunza hapa. Tuna midomo michafu. Isaya alisema mwenyewe. Nani ambaye ana midomo misafi hapa? Tena Wakristo wa leo. Midomo ya leo. Ah, shida. Anasema akamgusa midomo yake. Na kwa nini hakumgusa macho wala hakumgusa kichwa au nywele zingeungua, si ndio? Aligusa midomo. Mara nyingi dhambi zetu nyingi zinatokea kwenye midomo yetu. Nenda kasoma kitabu cha Yakobo. Anasema kama mtu ataweza kuutawala ulimi wake akatawala kinywa chake, sehemu kubwa sana ya maisha yake atakuwa ameitawala. Sasa Wakristo, ngoja niwaambie vitu vya ajabu. Wakristo hawana tofauti na ile kundi ambayo Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo, anasema wanachuja mbu wanameza ngamia. Yaani wana kichujio ambacho ngamia akifika kwenye ile chujio anapita bila shida. Alafu mbu ananasa. Si kitu cha ajabu hicho? Sijui nimegeuzwa kiasi gani. Sasa Wakristo wa leo linapokuja kwenye yale maneno mazuri ya neno la Mungu ya kusema na kuhubiri injili na kusema kweli za Mungu, sawa? Ni wepesi wa kuwa wakimya, hawasemi chochote. Linapokuja kusema huu umbea, uongo, usengenyaji na maneno machafu ya kinywa cha Wakristo ni hodari. Huo ndio kweli. Niambieni kwamba nimetia chumvi. Mungu katuzuia kusema vibaya, lakini ametudai tuseme sana ukweli yake. Sasa Wakristo wamegeuza. Kile walichozuia wasiseme ndicho wanachokisema. Kile walichozuiwa, walichoambiwa waseme ndicho wanakuwa kimya. Nani amenielewa kidogo? Je, ni mapenzi ya Mungu? Kwani mimi hapa huwa nasema sana, ninasema kidogo ninapokuja kwenye madhabahu. Sana, sio? Muda wangu ulikuwa ni wa. Hicho Mungu ametuambia, piga kelele, paza sauti, sema. Akina Yeremia walitumwa, anasema nenda mpaka huko wapi? Yeremia 25 Mungu anamwambia nenda sema kila sehemu. Anasema ninalowaambia chini ya paa litangazieni mkiwa juu ya paa. Hayo ni maneno ya Mungu. Sasa Wakristo yale wanayoambiwa na Mungu wanayaficha, yale waliozuiliwa ndio wanaenda kuyatangaza. Watu wanaenda kutangaza umbea. Jamani, huyu Mungu wetu sana rehema sana. Ana rehema. Sasa wewe umesikia, umejua. Hebu tujifunze kidogo kidogo. Sikutegemei mimi na wewe tutoke hapa tukamilike mapenzi ya Mungu yatimie kila wakati. Lakini tupige hatua mbili, hatua moja, hatua tatu. Wakati mwingine tukapiga tatu ukarudi nyuma mbili. Sio mbaya. Au kasimama. Songa songa songa, lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba tumwendee katika maelekezo yake, katika nini aliyotutuma tukafanya. Ni mapenzi ya Mungu. Ndiyo furaha yake. Sasa mimi ngoja nikuulize wewe na mimi mnanisikia. Sisi tunataka Mungu abaki na mtoto yupi? Huyu amwache huyu, amkimbie huyu, kila mtu. Alafu ni nani kama sio mimi na wewe tunasikia Isaya? Ni Watanzania wangapi, Wakristo wa Kitanzania wangapi wanaweza kusikia mlango wa 6 wa Isaya kama unavyosikia mimi na wewe? Wako wangapi? Mimi yamkini hawapo, naweza kusema. Hawapo. Sio kusikia watu wanahubiri Isaya mlango wa 6 na baada ya mlango wa 5, mlango wa 3 na wa pili na wa kwanza na wa 4 wakaenda mpaka mlango wa mwisho wakiwa wanasoma. Hapana, sio wengi. Sasa kama wewe umesikia na mimi, basi tupige hatua tumuendee, tumkaribie.
Isaya anatakaswa midomo yake na kuombea wewe na mimi. Tutakase midomo yetu. Nilikuwa natoa mfano na nisomo nishaliandaa. Liko tayari kabisa, sijajua ni lini. Nasubiri. Mwanadamu wa leo, wanadamu ni wasafi siku hizi. Unakuta na sabuni za aina 4 5. Ya kipande, ya maji, sijui ya shower, sijui shampoo, sijui ya nini, saa ya kusugua hapa, sijui na kuna kemikali nyingi nyingi ili kusudi angae. Wanajua kuingarisha miili yao kweli kweli. Ni kweli sio kweli? Hasa walio na pesa yao, si ndio? Lakini ni Mkristo yupi anayekumbuka kuosha moyo wake? Biblia inasema ndani ya moyo kunatoka uchafu, kuna maneno matukano, kiburi, mafarakano. Kuna neno jingine Mungu anapenda kulitumia, fitina. Wanadamu wanafitinana. Mimi ngoja nikwambieni jamani. Nisikieni kama mtaweza. Na mimi najiambia. Kabla sijakwambia mimi hii ninayokuambia nimekuwa najiambia kwa muda wa wiki mbili tangu niandae hili somo. Wiki mbili au tatu zilizopita. Sawa. Hemu fanya bidii. Kama vile ambavyo mwanadamu leo anafua nguo yake. Kuna watu wengine anafua nguo kila siku. Yaani akishaivaa anaenda anaifua tena. Si ndio? Wapo anainyosha. Ni rahisi kujitakasa, kutakasa mavazi yao, kutakasa. Kuna mtu mwingine, kuna wengine wananyoa kila siku au wanaenda saluni kila siku kusudi waonekane nadhifu. Sio mbaya. Lakini emfanya hivyo vitu ukianzia kwanza kwenye moyo wako na kwangu. Kwa sababu ndiko una takataka zinazomudhi Mungu. Ili kusudi kaa la Yesu Kristo, neno la Yesu Kristo, kaa lile lililogusa midomo ya Isaya, liguse midomo yako na moyo wako na macho yako na fikira zako na mipango yako. Ndiyo Mungu anachotaka. Nani ananisikia? Kwani kuna faida gani ukibaki na mawazo ya chuki dhidi ya wanadamu? Dhidi ya yani maneno, mambo yasiyompendeza Mungu. Unafaidi nini? Na nakwambia unapokuwa unamkaribia Mungu, unapendezwa na matendo ya Mungu na unayafanya, utasikia raha nyingi sana katika moyo wako. Mtu akifika sehemu fulani akaanza kukutukana, akaanza kukusingizia, kukuzushia, usimrudishie, usianze kumfitini na nini. Kwanza ile kesi Mungu, Biblia inasema ile kesi anaibeba Mungu. Kesi yako usipopambana ile na kesi yako, Mungu ndiye anayechukua anaanza kupambana na adui wake. Ukipambana wewe, Mungu anakaa pembeni anasema ngoja watifuane, tuone mshindi ni nani. Ndio ilivyo. Naomba mtu mmoja niashie pale. Asante. Ndivyo ilivyo. Ngoja tunakaribia kumaliza. Mambo mlango ulikuwa mfupi lakini kwa sababu unagusa matatizo ya kila siku ya maisha yetu, nashindwa kusogea bado nimesiyafika nusu ya mstari. Nusu ya mlango. Siyafika nusu ya mlango. Kaa la moto lililomgusa Isaya, kaa la moto lililomgusa kinywa cha Isaya lilimchoma. Utakaso wa Mungu unachoma. Kupokea maneno haya, maneno ya Mungu haya tunayoyaongea, ukayapokea, ukayafanyia kazi, ukayakubali, usianze alikuwa anasema tu mwenyewe na nini. Inachoma lakini inatakasa eti. Ona nadhani kaa lilipomgusa Isaya alisikia vizuri. Lakini lilimtengeneza Isaya na alikuwa mcha Mungu tayari huyo. Alikuwa nabii wa Mungu. Tunamuona alishatuma kuanzia mlango wa kwanza. Lakini sasa yuko tayari anachaji upya, ni kama anachaji simu yake ilikuwa labda imebaki asilimia 20, anaichaji mpaka inakuwa 100 kwa 100. Sasa tayari amepata nguvu ya moto, moto umemwingia sasa. Umeme umemwingia, kaa la moto limemwingia. Mtu anapoguswa na Mungu, mtu anapotakaswa na Mungu, anaumia. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa pili. Sina muda wa kwenda huko. Anasema tawi, mfano mwingine sasa, mfano wa kuguswa na kaa la moto kwa ajili ya utakaso ni kupogolewa. Anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Tawi lisilozaa linakatwa, hilo linaondolewa. Lakini lile linalozaa Anasema husafishwa safishwa na kukatiwa katiwa, linaumia. Kama ningekuwa na hiyo ni taswira ya binadamu. Unapokuwa unakatwa TV zako, vipindi unavyopenda, vitu vichafu vichafu ambavyo vinapoanza kukatwa katwa, tunatakaswa ndiyo, lakini kuna maumivu yanatupata. Unapoamua kutoka kwenye kundi la WhatsApp la mtaani la kupeana taarifa na uongo na kutongozana na uchafu, ukangoka mle, unaumia eti. Mwanzoni kama Isaya alipoguswa na nini? Na kaa la moto. Sio mazingira. Ni rahisi kubaki mle ukabaki humo. Kama ulikuwa na chama cha kunywa pombe cha kulewa pamoja ukatoka mle, utaumia kwa kiasi fulani. Utaumia ndio. Kuna maumivu yatakupata. Ndio kutakaswa. Ndio kutakaswa. Ndio kusafishwa ili kusudi lile tawi liweze kuzaa sana. Na kuhakikisha baada ya Isaya kuguswa na kaa la moto hapa, kazi yake, utumishi wake ulikuwa mkubwa kuliko waliokuwa wamefanya kabla, kwa sababu tayari alikuwa midomo yake imetakaswa. Na dhambi yake imefunikwa. Kwa hiyo sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Ibrania 12, Ibrania 12:4-8, kwa ajili ya muda sitenda huko. Anasema msizimie roho na msichukizwe mnaporudiwa na Bwana. Bwana anapoleta kaa la moto akagusa kwenye midomo yako, akagusa kwenye maisha yako. Leo hii mtu anaweza akapata kaa la moto ugonjwa. Ile kaa iliyomgusa Yeremia, amini Isaya. Inaweza kuwa ni ugonjwa, kaa la moto la ugonjwa. Kaa la moto la kesi, kakupata ukajikuta kwamba uko kwenye matatizo ya kesi. Unaweza kupata kaa la moto la kufukuzwa kazi. Inaweza kutokea. Ni vitu vyote ambavyo vinaweza kukuumiza. Kaa la moto la misukosuko katika familia, katika ndoa, katikati ya watoto wako na majirani yote, yani akawa ni makaa ya moto katika maisha yako, ili kusudi ufanye kama Isaya uweze kumtumikia Mungu zaidi. Kwani Mungu alikuwa hampendi Isaya? Kwa nini alimletea kaa la moto akamchoma midomo? Ni kwa sababu aweze kumtumikia zaidi. Ili kusudi aweze kumtumikia zaidi. Kaa la moto kama la Yona. Yona alitumwa, lakini alitumwa katika dhoruba. Kwani Mungu alikuwa hampendi Yona? Hae. Hivi maisha yako yakiguswa, yakikupata kama yaliyompata Yona, unaweza kumchukia Mungu sana kwa vile yamekupata kama yaliyompata Yona? Hapana. Kaa la moto la Musa miaka 40 jangwani bila kuona maendeleo makubwa sana. Kaa la moto la Paulo, la Kristo. Kwa hiyo tunaona utakaso. Baada ya kuona ukuu wa Mungu, Mungu anasema pana, huwezi ukaniona ukaendelea kuwa mchafu kama ulivyokuwa, pana. Baada ya kuonyesha ukuu wangu na kutakasa na kuletea kaa la moto, tumeona mifano yake. Ningeweza kusema mingi zaidi lakini nipunguze tu niishie hapa. Tuangalie pia ujumbe. Tusome kuanzia mstari ule wa tuje katika Isaya, Uovu wake umeondolewa. Tuanzie mstari ule wa 8 mpaka na kuendelea. Tuone ujumbe anaompa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana, mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Mungu anataka mtu wa kumtuma. Anataka atutume sisi, tuhubiri hizi injili. Hii kazi unayofanya hii ama neno ninayowaambia haya ni utume mkubwa sana. Ni utume mkubwa sana. Sio rahisi kuyasema maneno bila kutuma. Akisema ni mtume nani na naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mungu anasema natafuta mtu wa kumtuma. Ni kama mtu umezaa watoto unafanya nini alafu unataka ujitume wewe mwenyewe. Anasema hapana, lazima nitafute mtu wa kumtuma. Ndipo niliposema mimi hapa nitume mimi. Tunaona kwamba utume wa Isaya unakuja baada ya kutakaswa. Mungu anataka watu waliotakaswa. Sawa, anaweza kututuma nani aliyetakaswa akakamilika, hapana. Lakini lazima akae anatugusa na tutasafisha. Hatuwezi kuwa vile vile mwaka jana, mwaka juzi, mwaka na mwaka ujao na hapana, lazima tukae tunatakaswa kila kukicha.
Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Unoneshe moyo wa watu hawa. Kunona ni kunenepa, ni kuwa vizuri, ni kushiba. Ukayatie uzito masikio yao. Watu walioshiba kwa kawaida huwa hawasikii vizuri. Ukawatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Haya maneno wa kwanza kabisa aliyetuma ni Isaya. Haya maneno yamerejelewa sana katika Agano Jipya. Ninapopakumbuka ni kwenye Mathayo 13 tuliposoma, watu hawa hawaoni vizuri, wamefumba masikio yao wafanye nini? Na Matendo ya Mitume mlango wa 28, Paulo ana katika Yohana, sehemu nyingi. Ni tabia ya Mungu watu wanaosikia muda mrefu wasiposikiliza vizuri, Mungu anasema sasa kwani huyu Isaya anapewa ujumbe mtamu sana wa kwenda kufanya kwa watu. Kimsingi ni badala ya kwenda kuwafumbua na kuwasaidia, ni kama kwenda kama kuwarundukia matatizo. Anasema watie uzito masikio, mioyo yao isisikie, wanaoneshe kabisa mambo ya wadhani kwamba wako vizuri. Ndivyo dunia ya leo ilivyo. Leo dunia imetiwa upofu. Inajiamini, inaamini Umoja wa Mataifa, inaamini sijui kuna mitambo ya kuwalinda, sijui ni haiwezekani. Lakini dunia hii tutakuja kuona anamaliza anasema watabaki 10% tu katika juu ya uso wa dunia. Dunia itakuwa maganjo na mahame, sehemu zisizokaliwa na watu. Leo hii ngoja niipeleke hii itupeleke katika hoja ya 4 inayosema hukumu juu ya dunia. Hukumu juu ya uso wa dunia. Hem, tuisome katika mstari wa 11 mpaka 13 kusudi tumalize sura. Ndipo nilipouliza baada ya kuambia kwamba watie upofu, watie uzito wa mioyo na leo dunia imetiwa upofu na uzito wa mioyo, mioyo yao imekuwa mizito. Mstari wa 11 na inaenda kwenye hoja ya kufunga ya mwisho, hukumu ya juu ya dunia, anasema ndipo nilipouliza, Bwana, ni lini? Naye akanijibu, hata miji itakapokuwa ukiwa. Huo ni ujumbe mtamu sana wa kwenda kuambia watu. Miji kuwa ukiwa. Hapana. Haina wenyeji na nyumba zitakapokuwa hazina watu, hapo hapo hao watu wameenda wapi? Yamkini wamekufa. Labda kuna vita. Labda kuna njaa, lakini hakuna watu. Na nchi hii itakapokuwa ganjo kabisa, mahame imeachwa, hakuna watu wanaoishi humo. Hata Bwana atakapohamisha watu waende mbali sana. Hao watu hivi, watu wakihamishwa wakapelekwa utumwani, wanaenjoy maisha? Hapana. Na mahame yatakapokuwa mengi ndani ya nchi, na ijapokuwa imebaki sehemu moja katika sehemu 10 ndani yake. 10% ndio anasema inaweza ikabaki. Ijapokuwa nayo. Sikiliza sasa. Leo hii wewe niwaambieni. Ni lengo, ni makusudi, ni nia kwa kutumia vita, njaa na magonjwa na teknolojia kuishusha population au wanadamu katika uso wa dunia kubaki 10% kama Biblia inavyosema. Kwa kutumia machanjo, kutumia magonjwa, kutumia vita, ndiyo lengo la mamlaka za dunia, ma Illuminati. Mungu anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi, lakini wao lengo lao wanatumia uzazi wa mpango, wanatumia elimu, wanaweza kumsomesha mtu mpaka akafikisha miaka 50, hajapata muda wa kufikiria hata kuoa mke na mume, kuolewa. Tunaona kwamba ndiyo lengo kubaki 10%. Lakini ndio mapenzi ya Mungu? Hapana. Ni baada ya Mungu kuchukizwa na wale watu akasema sasa badala ya kuwapa injili wakapona afanya nini? Watie wafumbe macho, wafumbe mioyo, wafanye nini? Na hiyo ni taswira ya wakati wote watu wanapokuwa wamemkataa Mungu, lakini ni taswira kubwa ya siku za mwisho wa dunia hii. Itakapokuwa imetawaliwa na vita vya dunia, sijui vya tatu au vitakuwa vya nne sijui, na njaa na magonjwa. Kwa sababu aliyesema ni nani? Kwani nimeyatoa kwenye kichwa changu au yameandikwa kwenye Biblia? Kazi yangu ni kutafsiri tu. Na kuweka kwenye uhalisia wa maisha yangu na ya kwako. Kwa hiyo tunaona kwamba Hatuhitaji kuendelea sana, tutaishia hapa. Mungu awabariki sana. Tutakapokutana tutaendelea mlango wa 7. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako na fadhili zako na wema na kibali chako. Asante kutupenda na kutubariki Mungu wa mbinguni. Asante Bwana wa majeshi. Asante Jehova Mungu wa rehema. Tunakushukuru Mungu, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeamini na kupokea yote. Amen.